Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa, kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Benaya Liuka Kapinga atafuatiwa na Mheshimiwa Eric James Shigongo. Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi niweze kuchangia jambo hili muhimu kwa ustawi wa wananchi wetu, lakini kwa ustawi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kwa kuipongeza sana serikali hii ya awamu ya sita. Jambo hili Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunalisubiri sana sana kwa muda mrefu. Sisi wa Tanzania kama taifa tulikuwa na kiu ya watu wetu wote wapate tiba. Utakumbuka Mheshimiwa Spika, siku za nyuma wote sisi tulikuwa tunaenda hospitalini tunapata dawa bure, tunapata sindano bure. Sasa lilituzoesha, lakini ilipokuja hatua hii ya kulipia huduma hizi za afya, shughuli ikawa kubwa kweli kweli. Na ndipo hapo sasa Mheshimiwa Spika, baadhi ya Watanzania walikuwa wanawatumia viongozi wa nyanza tofauti tofauti kuomba ahueni, kuomba namna ya kuweza kupata hizi huduma. Hivi leo serikali hii ya awamu ya sita kulitekeleza hili kwa kweli ni jambo la kupongezwa sana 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 na Watanzania wote. Hivyo nitumie fursa hii Mheshimiwa Spika kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi haya, kwa sababu ingewezekana kabisa kwa namna jambo lenyewe lilivyokuwa linaenda angekata tamaa, lakini mama huyu kwa mapenzi na mapendo makubwa ya Watanzania hakukatishwa tamaa, amelisimamia, hatimaye leo limefikia katika hatua hii. Lakini pili, ni wapongeze wasaidizi wake, Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, Dr. Morel, lakini na wataalamu wote hawakukatishwa tamaa kwa namna yoyote ile. Mheshimiwa Spika, jambo hili limekuja, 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 lakini watu hawa hawakukata tamaa, wameenda kuboresha yale yote yaliyokuwa yanaonekana kwamba yanaenda kukwamisha huu mswada. Hatimaye leo tunaenda kujadili mswada huu. Waswahili wanasema kawia ufike, na leo tumefika. Asanteni sana Mheshimiwa Waziri na timu yako. Mheshimiwa Spika, kilichonisimamisha hapa pamoja na pongezi hili ni eneo lile la vitita. Nimefarijika sana na swala hili la vitita, na nimefarijika zaidi hasa kitita kile cha CHF kuingizwa kwenye huu mfuko wa bima ya afya kwa wote, kwa sababu nakumbuka pale nyuma ulikuwa na shida fulani, kwa sababu huduma yake ilikuwa inatolewa kwa mipaka, lakini kwa maelezo ya mswada huu sasa hivi huduma yake inaenda kote. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, binafsi lakini na wapiga kura wangu wamenipigia simu, wamefarijika sana pale uliposema swala hili la vitita vya CHF. Mheshimiwa Spika, lakini la pili, hapo katikati pia tulikuwa na kitita cha afya, ushirika afya. Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo ilifanya jambo hili jema sana, na wanufaika hasa wale maeneo yaliyokuwa na AMCOS walichangamkia sana. Bahati mbaya sana Mheshimiwa Spika, kwenye huu mswada sijui tumesahau au imekuwaje, sijasikia. Sasa wapiga kura wangu wamenipigia simu, imekuwaje hili swala la ushirika afya, mbona hatujalisikia? Mengine yote wanayounga mkono kabisa kabisa, lakini hili halijasikika. Na Mheshimiwa Spika, ningeomba hapa Mheshimiwa Waziri atolee ufafanuzi ili wale wananchi wangu kule wapate kuelewa, kwa sababu wako tayari kuchangia kupitia ushirika afya, na hii inaweza kupunguza mzigo mkubwa sana kwenye upande wa funding, kwa sababu mwisho wa siku wanaweza kaongezeka kundi la watu lisiloweza kuchangia, kumbe lilikuwa na kieneo ambacho lingeweza kuchangia vizuri mfuko huu. Kwa hiyo ningeomba sana Mheshimiwa Spika, waziri atolee ufafanuzi hili eneo la ushirika afya imekuwaje, kwa sababu limefanya vizuri maeneo ya kahawa, maeneo ya korosho na maeneo ya pamba, limefanya vizuri sana. Kwa hiyo lingekuwepo hapa lingeendelea kuboresha maeneo haya. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba, inawezekana wakati huu tunapitisha mswada huu pengine patakuwa na kipindi cha mpito. Watu hawa wa ushirika afya sasa hivi wana kadi, lakini hawajaruhusiwa kuuisha zile kadi, na hii inawapa shida sana. Hivi sasa hivi mimi ni muhanga wa eneo hilo. Wako wagonjwa, wako mahospitalini, wanashinda kupata huduma kwa sababu huduma ile sasa inahitaji fedha kwa 100%. Lakini pale walipokuwa na ushirika afya walikuwa wanaweza kutibiwa na walikuwa wanaweza kabisa kupata huduma hizi pasipo hata kuomba msaada eneo lingine. Kwa hiyo ningeomba sana kama kutakuwa na kipindi cha mpito, basi wale wenye kadi waruhusiwe pengine kuuisha kadi zao baada kufikia kipindi ambacho sasa hii bima ya afya kwa wote itakapoanza kuchukua hatua. Mheshimiwa Spika, eneo lingine kwa sisi tunaotoka vijijini, wamesema wenzangu hapo, tuna shida kubwa sana sana ya maeneo haya ya kutolewa huduma. Ninatambua iko jitihada kubwa sana ya serikali yetu hii ya kujenga zahanati, ya kujenga vituo vya afya, lakini ya kujenga pia hospitali. Niombe sana Mheshimiwa Spika, jitihada hii iongezeke zaidi, kwa sababu kwa maeneo ya vijijini unaweza kukuta kata nzima haina hata kituo cha afya hata kimoja, hata zahanati ya kutolea huduma. Hili jambo linaweza kwenda kuleta tatizo kidogo katika utekelezaji wa huu mswada. Lakini kiujumla wake Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono sana, na wananchi wangu wamenipigia simu hapa, wanaunga mkono sana sana mswada huu. Baada ya maelezo haya Mheshimiwa Spika, asante sana kwa kuniruhusu. Asante.
Asante sana.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.